Kifo cha Semeni kimekufanya umekuwa kimya sana.
Alinitumia ujumbe kabla ya kifo chake. Alikuwa akiniomba radhi.
Uliniambia hilo, lakini haukujua nini kitatokea mbeleni.
Namuonea huruma sana John, kwa sababu maisha ya bila mama mimi ndio ninayoyaishi mpaka sasa. Kwa hiyo ninayoyapitia nayajua vizuri. Kuna muda mwingine na utu uzima unamkumbuka mama yangu, nalia mwenyewe. Nawaza angekuwepo mamangu Eva Simoni Mwalubaba. Naumia sana.
Pole sana dadi. Kwa hiyo hiyo ndo sababu iliyokufanya muozeshe Sandra?
Nimefanya hivyo kwa sababu yao, kwa sababu wanapendana sana. Nadhani hata wewe hilo unalijua, ni jinsi gani wanavyopendana.
Yeah, hilo ni wazo zuri, kwa sababu ukiangalia Sandra na John ni watu wanaopendana sana, na kuvunja upendo wao si rahisi kihivyo. Umefanya jambo zuri sana la maana sana. Umempa kila anachohitaji binti yako. Umekuwa baba bora sana kwake.
Ni kweli, lakini haya yote yanatokana na uwepo wako. Unanishauri vitu vizuri sana. Najisikia raha sana kuwa na wewe. Kuna muda mwingine najiuliza ulikuwa wapi, au Mungu alipanga kutukutanisha kwa njia hii.
Kila kitu ni mipango ya Mungu.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again. Ah.
Karibu. Umefuata nini hapa?
Najua bado una hasira juu ya kile nilichokifanya.
Kwa hiyo
Nimekuja kuomba msamaha kwa kile nilichokifanya. Sikujua kabisa ni nini kitatokea mara tu baada ya kufanya vile. Kiukweli naomba unisamehe kwa kuwa nimetambua nilichokifanya sio sawa kabisa. Naomba uweze kunisamehe. Nilijua namsaidia Suzi tu na bila kuangalia upande mwingine kwamba atatokea ni maafa kiasi gani. Tafadhali, tafadhali sana.
Wewe lazima nikukande, unaonekana hujui kucheza game kabisa.
Mbona huyu mbishi?
Nini? Subiri. Ha? Haya, cheza tu nika utashinda.
Oh, nembisha.
Mimi game hilo mwenzako nishapewaga mke Mtwara huko. He, famasi ala ni. Ndio basi mfungulie.
Wini. Naona mzimu au?
Nani?
Umefuata nini hapa?
Nina mazungumzo na wewe Faraha.
Tunaweza kuongelea hapa hapa.
King, hebu jaribu kuwa mwelewa. Nimekuambia nina mazungumzo na wewe Faraha. Au unataka niongee hapa? Sema, kama unataka niongee hapa, mi sina shida. Nitazungumza hapa kila kitu.
Mama, naomba uende chumbani kwanza, nitakuja huko. Ngoja nizungumze naye. Niambie, unataka nini kwangu? Eh? Mimi na wewe tayari tulishamalizana toka zamani. Lakini kwa nini bado unaendelea kufuatilia maisha yangu? Mimi sitaki ukaribu wowote na wewe Suzi.
King, usijifanye umenisahau mimi ni nani. Nadhani unajua kila kitu kimeharibika. Mambo yameenda ndivyo sivyo. Hadi nahisi kuchanganyikiwa. Unajua kabisa jinsi ninavyompenda John. Hebu naomba basi unisaidie jinsi ya kumpata, kwa sababu sina msaada wowote zaidi yako. Yaani sijui nifanyeje. Sielewi.
Lakini hayo hayanihusu mimi. Tena hayanihusu kabisa, kwa sababu hayo ni maisha yako. Na mimi sitaki jambo lolote lile ambalo linahusiana na wewe. Sitaki mazoea na wewe. Na kuomba utoke nyumbani kwangu Suzi. Tafadhali. Sitaki kujihusisha na chochote ambacho kinakuhusu wewe. Mimi na nyie tayari tulishamalizana toka zamani. Nadhani unalitambua hilo.
King, unajizima data eh? Wewe bado hujamalizana na mimi. Utamalizana na wote King, lakini sio mimi.
Oh. Nakujua vizuri Suzi. Nakujua kuwa wewe ni mjanja mjanja tu. Wewe ni mwanamke ambaye unapenda drama sana. Lakini labda nikukumbushe jambo moja. Usije ukajisahau kuwa mimi najua ukweli wote. Kuwa wewe ndiye uliohusika na kifo cha Tina.
Mimi ndo nilomuua. Ulikuwa unatakaje? Nisikilize King. Nitamuua yoyote yule atakayeingia kwenye anga zangu.
Vizuri. Lakini usije ukazani kuwa umemaliza Suzi. Na kuhakikishia kuwa utalipa kwa hili. Kwa sababu siku zote damu ni nzito kuliko maji. Utalipa kwa ukatili wote ambao umewafanyia watu. Huwezi ukaimwaga damu ya binadamu mwenzio alafu ukachukuliwa kuwa ni jambo la mzaa mzaa tu. Yale ni maisha ya mtu.
Ama kweli nyani haoni kundule. Ulivyomteka Sandra na Winnie.
Embu acha basi. Taratibu. Hem, tulia tuzungumze.
Nisikilize. Kama hutanisaidia kwenye hili, basi nitaenda kuambia watu ukweli wote kuwa hata wewe ulikuwa unahusika kwenye utekaji. Nitahakikisha naharibu mapenzi yako na Winnie. Nitahakikisha naharibu mahusiano yako na Sandra. Nitamwambia ukweli wote John, bila kumsahau Sandra. Nitamwambia vizuri kuwa wewe ndo ulikuwa umemteka Winnie pamoja na Sandra na kutaka kuwaua. Chao chao.
Baby, mlikuwa mnazungumza nini?
No. Ni masuala ya kazi tu, wala hamna kingine. Shika tuendelee kucheza game.
Aya, kazi eh?
Semeni ameshakufa. Si tubaki tuishi maisha yetu kama zamani, mke wangu. Unapanga nguo unaenda wapi sasa?
Kwa hiyo hicho ndicho ulichokuwa nakitaka, si ndio? Nakuuliza, hicho ndicho kitu ulichokuwa nakitaka?
Melissa, yaani mimi nitake mtu afariki? Hapana, sina roho mbaya kiasi hiko. Nachotaka tubaki tuishi maisha yetu kama zamani.
Unayo. Una roho mbaya sana wewe mwanaume. Laiti kama ungelikuwa ni mwema, basi usingelisubutu kumtia mimba yule mwanamke ambaye alishindwa kuelewa angeilia vipi kiumbe chake mwenyewe.
Yaani Melissa, laiti ungejua. Natamani utambue ni kiasi gani na mimi naumia, najutia yote yaliyotokea. Punguza basi kunilaumu. Nastahili kusamehewa. Hivi tutaishi hivi mpaka lini?
Tutaendelea kuishi hivi hivi kila siku itwapo leo mpaka pale utakapofungua ubongo wako na kutambua ya kwamba mimi ni mkeo na sio kimada. Tena mke halali wa ndoa.
Yaani Melissa, wewe tatizo hujui ni kiasi gani na mimi naumizwa. Najutia yote yaliyotokea mke wangu. Melissa, tafadhali mke wangu. Melissa.
Niache. Nisikilize. Naomba uniache niondoke. Niache niondoke. Kwa sababu nikiendelea kukaa na kuishi na wewe, kichwa changu nahisi ubongo utavurugika. Niache niondoke na mtoto wangu, ubaki ukae wewe peke yako. Si ndio ulikuwa unataka hivyo uishi mwenyewe? Taondoka na mwanangu.
Melissa.
Niache! Nimekwambia niache.
Melissa.
Baba, kiukweli naomba unisamehe sana kwa kila kitu nilichokufanyia. Mimi kwako ni mtoto tu, na kila kitu nilichokifanya zilikuwa tu ni akili za kitoto.
Wewe ni mwanangu. Hata ufanye nini utabaki kuwa mwanangu. Hata ufanye makosa ya aina gani. Kwa sasa familia yetu imepitia mambo mengi sana, makubwa na mazito. Na siku zote wazazi tunapokuwa tunawashauri watoto, hasa swala la mahusiano, basi watoto hawawezi kutuelewa. Kwa hiyo mimi sikulaumu wala sikuchukii. Ni vikwazo tu ambavyo vimepita hapa katikati. Lakini pia kwa yote tuliopitia, kuna kitu umenifundisha. Nimejifunza kuona upendo wa dhati kutoka kwako. Pamoja na vikwazo vyote, lakini bado ulisimama imara. Umeonesha wanaume.
Asante sana baba. Sijui niseme nini, lakini nakushukuru sana. Kiukweli natamani mama angekuwa hai ili na mimi niweze kumwomba msamaha kwa sababu nimemkosea sana pia. Mama alinifuata, alikuja kuniomba radhi, lakini sikuyatilia maanani kabisa maneno yake. Natamani angekuwepo nikamwomba msamaha. Natamani Ni angekuwepo hata nikaongea naye akaniambia, akaongea hata neno la mwisho na mimi. Natamani angekuwepo, nikamwambia hata nampenda yani, lakini mama ameondoka, ndo tayari tena ameshaondoka na siwezi kumsikia tena, siwezi kumuona tena.
Usiseme hivyo mwanangu. Vitu vyote vinatokea kwa sababu, na Mungu ndio mpangaji wa yote haya. Huwezi kurudisha maisha nyuma au vyote vilivyopita, bali inatakiwa kujifunza kwa vitu vyote vilivyopita. Hatuwezi kuyarudisha maisha nyuma. Lakini pia utambue kuwa sisi wote kwa Mungu tutaelekea. Kwa tunapaswa kumrejea Muumba.
Bando gani hili mmeunga?
Nini? Kwa nini mnateseka na Chris Bando yupo kwa ajili yenu? Ni rahisi sana. Hakikisha una line ya Halotel. Unaweka shilingi 11,000 tu na unapata bando GB 10. Na hizo GB utadumu nazo ndani ya miezi 8.
Kwa hiyo sisi tunampataje huyo Chris Bando?
Msijali, ni rahisi kabisa. Mkitaka kumpata Chris Bando, tumieni namba hizi hapa: 07 17 04 80 48.
Emrudia.
07 17 04 80 48.
Au 0785736361. Ehe, na namba hizo ndo za kumpigia Chris Bando. Lakini kama unataka kulipia bando lenyewe, tumia lipa namba na uhakikishe jina linatoka Christopher Ruoga.
Na baada ya kukamilisha muamala wako, hakikisha unamfuadia message ya muamala katika namba mojawapo za Chris Bando. Chris Bando, bei Kitonga.
Kunoga.
Oh, Sandra. Mambo.
Poa.
Najua uko poa Sandra. Yaani mwenzako leo nina furaha. Yaani sijui hata nikueleze vipi.
Una furaha nini?
Sandra, huwezi kuamini. Mwenzako King kasema yuko tayari kuwa na mimi. Na akasema anataka kunioa. Yaani kasema ananipenda sana. Yaani Sandra. Yaani sijui hata nikueleze vipi.
Hongera. Ila unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuwa msikivu sana kwa mwenzako.
Unamaanisha nini? Sandra, mimi najua kabisa nimekufanyia mambo mengi. Nimekukosea vya kutosha. Nimefanya vitu vingi vibaya vya kukukosea wewe ambavyo ilikuwa haitakiwi mimi nikufanyie. Lakini tuachane na hayo. King kasema ananipenda. Kwa nitaacha kila kitu, nitakupenda, nitakuheshimu. Naomba tuishi kama zamani. Naomba tupendane, ule ndugu wetu wa mimi na wewe wa furaha kupendana. Naomba urudi.
Nimefurahi kusikia hivyo. Hata mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo Winnie. Unajua wewe ni ndugu yangu. Isho tumetoka mbali sana. Kwa hiyo nisingependa kuona tunatofautiana chochote. Hata hivyo, ni yote kwa yote ulionifanyia. Kusema kweli sijawahi kukuchukia, sijawahi kuwekea jirasi yoyote. Mimi niko sawa tu ndugu yangu. Na mimi naomba unisamehe kama nilishawahi kukufanya ujisikie mpweke.
Amna bwana.
Mimi ndo nilokukosea wewe. Kwa mimi ndo naomba unisamehe Sandra. Nakupenda.
Kwa nini mimi napitia yote haya? Kwa nini jamani? Au mimi nina mkosi? Kwa sababu ninachokitaka sikipati. Ninachokipigania kinaishia tu kunipa maumivu. Kwa nini mimi? Kwa nini? Nimekukosea nini Mungu wangu? Ona sasa, sina mtu yoyote wa kumwambia maumivu yangu. Nimwambie nani? Nani anisikilize mimi? Watu wana furaha, wanapendana, wanafurahi, lakini moyo wangu umezidi kuwa na maumivu. Nitawaondoa wote kwenye maisha yangu, kwa sababu sihitaji kuwaona hata mbele ya macho yangu. Na haiwezekani wawe na furaha ikiwa hakuna hata mmoja anayejali furaha yangu, kwa sababu wote wamenikosea na hakuna hata mmoja aliyekaa upande wangu. Basi natamani waondoke, nisiwaone mbele ya macho yangu. Inawezekanaje wao wawe na furaha, mimi nisiwe nayo? Ili aliishia hapa na bado halijaisha.